Hapana, mimi hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani tena. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Ndiyo mtoto wetu yupo na mimi na wewe tumezaa. Sawa. Ila yani mahusiano mimi na wewe haiwezekani tena. Nitaongea na baba yake. Baba yake nitaongea naye.
Usiniache.
Hamna. Oya, Zompa, mzuie mtu wako.
Usiniache, nakuhitaji.
Oya, mwanangu, usije ukaniita tena.
Sikia, wewe dada njoo, njoo.
Usije ukaniita tena.
Njoo, njoo.
Huku sijasema chochote, sijamuonyesha chochote bi mkubwa mambo yake huyo, lakini ningemuonyesha bi mkubwa mambo yake, wafikie huyo angeheshimika tena.
Jesse is Zompa again kama kawa kama dawa. Jamani, niko Discount Mlimani City. Hii ni hapa ni Discount Supermarket. Katika pita pita zangu nimekutana na bidada hapa jamani, alikuwa anachagua chagua mazaga mazaga ya mtoto hapa. Vidude vya kunyonyeshea nyonyeshea watoto. Mwanao yuko wapi sasa?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Jamani, bidada amenipiga mkono bwana, Zompa samahani. Ah, nafanya nimekutana na wewe na jambo langu. Umeona, kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu hapa nikasema ngoja tumfanye nini? Tumsikilize. Kuna nataka atupe story kidogo na nyinyi muisikie afu tujue tunamsaidia vipi. Tuambie jambo lako limekaeje.
Mimi na mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye japokuwa hatuishi pamoja. Ila hizi siku mbili tatu nampigia simu hapokei. Yaani naona kama ameniblock, afu sijui tatizo nini. Hata matumizi ya mtoto hatoi sasa hivi. Na sijajua tatizo ni nini. Haniambii chochote.
Kwa hiyo lazima ni kwamba wewe umeblokiwa na bila taarifa yoyote, umejikuta tu upo kwenye block.
Ndiyo, ameniblock bila tatizo lolote.
Na hapa nyuma, labda tuseme siku za nyuma nyuma, hamna kitu chochote ambacho labda uligombana naye na nini, kuna mazingira labda alisababisha mkaenda tofauti, mkashindwa kuelewana?
Wala hatujagombana. Hatujagombana kabisa.
Hamjagombana kabisa?
Ndiyo, hatujagombana.
Kwa hiyo ni siku ya ngapi toka kublock? Yaani mna muda gani mpaka kutoka alivyoona amekublock kaanza kumtafuta kwenye simu na umpati?
Kama wiki hivi.
Wiki?
Ndiyo.
Ah, jamani dadangu ameblokiwa wiki nzima na hajui shida nini, kwa nini jamaa amemblock. Jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Wizo.
Wizo. Ah, Wiz boy. Wakina Wiz MP hao. Wizo. Ka. Kwa bwana Wizo amekublock na kabla hajakublock hajakwambia chochote bwana, kwa nini amekublock? Na hamna ugomvi wowote ambao labda mligombana, labda kuna kitu chochote unahisi ulikifanya yeye kikamkera?
Hapana, hakuna nilichokifanya. Maanake tulikuwa tunaongea tu vizuri, ghafla kaniblock, sijui tatizo nini. Na bora hata angeniambia shida. Hajaniambia tatizo lolote.
Na ndio wewe umesema mzazi mwenzio.
Ndio. Kwa hiyo hata matumizi ya mtoto yamekata kabisa.
Da, kwa hata ile kupiga simu kuulizia bwana, simu mtoto anaendeleaje, sijui nini na nini na nini.
Yaani sio simu tu, hata message hatumi. Yaani hata hataki kujua mtoto anaendeleaje.
Kabla hajafanya hivyo mlikuwa mnawasiliana tu vizuri na kila kitu kilikuwa fresh?
Ndio, tulikuwa tunawasiliana vizuri. Sijui shida imekuja nini.
Da, dadangu bwana, pole sana. Pole sana maana huu ni mtihani.
Asante.
Mzazi mwenzio ameamua kukutia block na alikuwa anahudumia mtoto vizuri, lakini ghafla mazingira yameenda tofauti. Hii kitu kidogo haijakaa poa jamani. Hii kitu haijakaa sawa. Na mshikaji yeye mara nyingi anapatikana wapi?
Ana duka lake la nguo hapo mbele.
Wapi, maeneo gani?
Mawasiliano.
Mishe.
Anauza duka la nguo.
Sasa wewe hujajaribu kusogea labda pale ofisini kwake kumcheki na nini?
Ah, naweza nikaenda bila taarifa. Kika ni yani ukatokea ugomvi.
Sasa ugomvi wa nini? Au labda ukienda pale bila taarifa, ushai kwenda bila taarifa akakuzingua hata siku moja?
Kutokana na mudi ambayo naweza nikamkuta nayo. Kama mtu kakublock bila sababu anaweza kushindwa kuleta ugomvi.
Lakini sasa dukani kwake si unapajua? Kwa mimi nikajua basi siku moja labda ushai kwenda au alikwambia usiende dukani kwake?
Yaani hajaongea chochote kaka. Yaani chochote hajaongea, yeye kaniblock.
Kwa sababu wewe umeshindwa kufika dukani kwake, ina maana unamuogopa ama unafanyeje?
Ah, wasiwasi ndo akili.
Unaogopa utapigwa.
Mm.
Jamani, dadangu anaogopa kwenda dukani kwa boyfriend wake, kwa mzazi mwenzie, kwa sababu anaogopa asije akabutuliwa, maana katiwa block bila sababu. Sasa sikia. Ngoja nipe namba yake hapa. Kwa hiyo ni vipi, unataka nikusaidie kitu gani? Ukutanishe naye mshikaji, tuongee naye. Aja kubutulia hapa hapa nilipokuwepo mimi na wale kule waone wanavyobutuliwa, au nataka tumfuate?
Amna, unaweza ukamwita tu hapa, labda anaweza akasema tatizo Tukasameana akapita.
Kwa nini sisi tusitoke hapo tukamfuata mawasiliano dukani kwake pale ndio itakuwa safi. Kwa mimi najitolea kwenda na Faimu. Twende mpaka pale tukajue shida nini. Au unaonaje?
Bora muite tu hapa hapa.
Sasa atakuja?
Mdanganye atakuja.
Ananiambia nimdanganye boyfriend wake. Basi sawa, ngoja tumdanganye kama yeye anavyotaka. Niandikie namba tumdanganye tumuone. Kwa hiyo tukienda pale unahisi anaweza katutimua wote, ongo. Niandikie namba yake. Jamani, dada yangu ameblokiwa jamani, ameblokiwa na hajui sababu ya kutiwa kwenye block ni nini. Na mbaya zaidi, mshikaji alikuwa anamhudumia mtoto, lakini ghafla hatoi tena huduma za mtoto, huduma zimekata, kwa hajui nini ambacho kinaendelea. Mimi naomba nimpigie jamani mshikaji hapa, nimpigie simu.
Sijampigia.
Si anauza nguo? Ngoja nimpigie wewe, si ndio?
Eh.
Ngoja nimpigie. Si anauza nguo? Nimdanganye bwana, hapa kuna washikaji bwana, hiyo anataka nguo za kukodi. Za dukani nguo zake?
Eh, za dukani.
Sawa sawa. Wizo, mwamba anajiita Wizo. Kina Wizo outfit ya wazee wa pamba. Wizo. Dangu sije kawa umezingua, unasema hapo hujui chochote kumbe ulizingua.
Sasa hata kama mtu amezingua sana ndio.
Simu inaita jamani. Halo?
Eh, halo vipi?
Fresh, inakuaje?
Kama kawa.
Naongea na Wizo.
Ya, Wizo. Nani?
Wizo mzee wa pamba kali mwanangu, na uzauza maguo makali ya dukani nini?
Ya, amini.
Sasa hapa mwanangu, mimi bwana namba yako nimepewa mwanangu na washikaji na mwanangu mmoja kwa maana mawasiliano hapo kanigia namba yako.
Yeah.
Kanielekeza kwamba wewe unauza uza kodi. Sasa hapa mwanangu kuna watu, mimi niko discount hapa supermarket Mlimani City hapa.
Ah, hapo Mlimani.
Eh, niko kuna supermarket moja iko hapa ndani Mlimani City inaitwa Discount. Ndio nipo hapa ndani sasa.
Napajua hapo, napajua.
Sawa sawa, ndio niko hapa sasa. Kuna washikaji nilikuwa niko nao hapa kama watu wanne hivi. Kuna wao wametoka nje. Sasa kuna tulikuwa tunahitaji nguo kwa sababu kuna project tuifanye, tuwe nguo za dukani, tumeambiwa unakodisha mwanangu. Nilikuwa naomba uje hapa tuongee tujue tunafanyeje.
Okay, walikuwa wanataka nguo za aina gani?
Yaani mimi nilikuwa nataka wewe uje kwanza uwaone na nini afu ndo tu nauli sisi tunalipia wenyewe. Tuenjoy hapa discount hapa supermarket, tuzungumze, onane nao afu tujue tunafanyeje mwanangu. Nauli mimi nalipia, Bolt mimi nalipia, naulisha nauli yako.
Basi hiyo hakika mwanangu, maana kuna mteja hapa namsikilizia nini kwa nisije nikaja mpaka huko afu ikawa mieyusho.
Hamna, wewe chomoka tu mwanangu, hakika. Chomoka sasa hivi.
Ah, poa.
Ah, poa. Ukifika sasa nani? Si unasema unapajua?
Ah, mimi napajua huko ndani.
Ah, ukisha wewe fika kabisa.
Nalipa nifika utarudishia hapo.
Ah, poa. Wewe lipia afu ukishaingia hapa ndani isitue.
Ah, poa.
Poa. Jamani jamani. Jamani jamani, tumemdanganya bwana Wizo bwana. Anakuja hapa, anakuja, anajua anakuja kuuza outfit zake. Nimeambiwa na shemeji nimdanganye. Sije tukaongeza kesi ikawa kubwa zaidi.
Hamna, labda akikuona wewe atapoa.
Lakini naona mimi Ah, kwa mimi nina sura kupozesha watu.
Atapoa.
Sio?
Hamna.
Eti akiniona mimi atapoa. Mimi nasikilizia afike. Jamani, ngoja tumsikilizie mshikaji afike. Akishafika nishamuelekeza tuko discount hapa, akishafika anipigie simu. Mimi nitamkaribisha aje mpaka hapa, tutajua tunafanyeje. Akishakuja mpaka hapa tutajua tunafanyeje. So kwa tumsikizie kwanza dakika kadhaa hapa afu akitustua tuonane naye. Kata kwanza video mwanangu. Ah, jamani tuko tunamsubiria mshikaji afike hapa na hapa kachani cheki ananiambia kwamba ndo anaingia hapo supermarket ameshafika. Mbona kama dadangu una hema, unaogopa?
Naogopa kidogo lakini.
Unaogopa kidogo? Usijali bwana, kwa sababu naye ni binadamu, inshallah anaweza akakuelewa. Mshikaji kwa tunamsubiria jamani aingie hapa ili tujue tunalimaliza vipi ili dada abakie na amani na mtoto wake na mshikaji aendelee kutoa huduma. Ni kama kuna tofauti yoyote ipo katikati yao tuiweke sawa inshallah, ili mshikaji aendelee kumhudumia mtoto, maana da usawa huu ya dada yangu peke yake kweli usingomaza na kwa sio kweli. Usiogope, maana kama una hema.
Najua upo utanitetea.
Nitakutetea usipigwe tu. Tuombe Mungu tu mazingira yakae unyama. Mungu atumpigie. Nimpigie mimi? Bana hapa si karibu tu jamani. Mbona haingii? Eh, ushazama?
Oh, nishazama.
Ushaingia supermarket tayari?
Eh, nishaingia, niko ndani hapa mlangoni hapa. Uko sehemu gani?
Njoo huku ambapo wanapouza za mafuta mafuta.
Na unaona mambo ya nani hii hapa.
Ah, nishakuona, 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 nishakuona. So, anakuja mwanangu, anakuja. Huyu sio pamba kali, inakuaje mwanangu? Kama kawaida. Inakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Shwari.
Nyama.
Vipi tena? Mbona mambo ya kamera mwanangu?
Sasa unaogopa mwanangu, wewe muuza kodi eh?
Ah, sasa kodi na hao watu wako wapi kwa maana tumeongea biashara.
Eh, biashara ndio. Sasa mwanangu wewe muuza kodi unaogopa kamera ndugu yangu kweli?
Ah, ndio, lakini sasa so mapatano.
Sasa sikia. Hii mic kwangu shikie tu. Mambo asiwe mengi.
Kuna nini?
Au nikuwekee kwa wapi?
Ah, fresh.
Au ishike bwana hizo. Tunakamata tu mic.
Ngoja nishike bwana.
Sasa sikia mwanangu. Kwanza mimi nashukuru mwanangu kwa respect yako ambayo umenionyesha na umeweza kutokea.
Yeah.
Nashukuru. Na nikupe hongera kwa hilo mwanangu, kwa sababu sio kila mtu akipigiwa simu anaacha shughuli yake na kumsikiliza mtu.
Amini mwanangu, alafu kulikuwa na watu nawasikilizia ndio maana nikakwambia.
Au sio?
Kwa nimewahi hivi kwa sababu umeniambia kuna deal nini? Yeah, ndio nikaona nije.
Sasa sikia, swala zima liko hivi. Business ipo.
Yeah.
Business ipo na tutaifanya kama kawaida.
Yeah.
Umeona, lakini hapo kuna kipengele mwanangu mimi nimekutana nacho.
Kipengele gani tena?
Unajua mwanangu, katika maisha kuna mambo mengi, ushansoma.
Yeah.
Kuna tofauti nyingi zinatokea. Lakini katika hizi tofauti ambazo tunakutana nazo katika maisha, ushansoma, zinakuja nyingine kwa ajili ya kutufanya tuwe makini zaidi ama kutufunza.
Yeah.
Ushansoma.
No.
Kwa hiyo unapoona limetokea tatizo ghafla, usilihukumu wala usilitolee nini maamuzi, yani labda magumu ama nini, tafakari, libebe jambo, lielewe, alafu angalia namna gani ya kuweza kuliweka sawa ili asiumie yoyote kutokana na mazingira ambayo yatatokea.
Sijakuelewa kwanza.
Utanielewa kwa sababu
sijaelewa, naona mambo mengi.
Ah, sawa. Yaani najaribu tu kidogo kukuweka sawa ya akili ili tuelewane. Ushansoma bwana. Najaribu kukuweka sawa kiakili tujue tunafanyaje. Mimi kuna changamoto nimekutana nayo.
Changamoto gani?
Ehe, hiyo changamoto mhusika mkuu kwenye hiyo changamoto ni wewe.
Mimi?
Wewe ndo mhusika mkuu na ndio maana mimi nimekuita hapa. Japo na mambo mengine yote yatafanyika kama kawaida. Kwa kitu ambacho nakiomba kwako mwanangu, naomba unisikilize. Kwamba tuongee,
tusikilize, ndio maana nimeshika
na ikiwezekana tupate mwafaka wa nini wa hili jambo.
Ah, okay. Twende kwenye point.
Ya, kwa ndo kitu ambacho nilikuwa nakiomba kwako, kwa unisikilize, unielewe na tujue tunafanya nini, tujue tunaleka vipi. Kwa mwanangu mimi kuna mtu tu nataka kukutanisha naye afu tujue tunafanya hivi. Sikia Fahimu, nitie sister. Nisaidie hapa mic. Kuna mtu mwanangu mimi nataka tuonane naye, mwite. Sister njoo. Tuelewane tu mwanangu, tuongee nini hivi.
Oya.
Sikia sasa, sikia, no, usiondoke.
Unazingua mwanangu. Unazingua. Mambo gani mwanangu? Huu anafikaje hapa?
Ndio maana nimekuomba samahani.
Anafikaje hapa?
Sasa vai mic.
Anafikaje hapa? Kwa hiyo hii ndio issue mwanangu, mimi nimeacha biashara ujue. Nimeacha, nimefunga ofisi mwanangu, nimefunga duka. Nimekuja nimekuheshimu mtu wangu. Umeniambia kuna mambo ya kazi.
Ndio maana sema kwani huyu unamjua?
nafika huko Namjua ndio, lakini yeye amekwambiaje kuhusu mimi? Ana mchongo gani?
Sawa, mimi naomba nikuulize swali. Huyu unamjua vipi?
Yeye amekwambiaje? Amekwambia mimi ni nani? Mpaka umeniita hapa.
Na ndio maana mimi nimekuita maana huyu unafahamiana.
Namjua ndio.
Ah, basi naomba nikuulize wewe swali. Kwa sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea katikati yako wewe na huyu sister?
Huyu mwanangu, huyu manzi mimi mzazi mwenzangu.
Sasa mimi nimekutana naye na swala zima ambalo limefanya mimi nikuite hapa. Sister amenisimamisha, bwana Zompa, samahani, naonaga unachokifanya, ushansoma. Mimi nina mzazi mwenzangu lakini ameniblock hii wiki sasa hivi inafika. Na mbaya zaidi ni kwamba sijagombana naye na hamna kitu chochote ambacho kimetokea katikati yetu. Ila umemtia block. Hiyo ndo sababu ambayo yeye haelewi kwa nini umemtia block. Na ndio maana amenieleza mimi hii tujue tunamsaidia vipi.
Oya mwanangu we. Hawa wanawake mwanangu.
Huyu anaelewa kila kitu anachokifanya, anaelewa. Huyu anaelewa. Wewe muulize vizuri, anaelewa.
Sasa si ndio maana kanishirikisha mimi tujue tunalimaliza vipi hili jambo, kwa sababu yeye hajui. Ina maana kama angekuwa anajua situation ambayo imefanya wewe umtie kwenye block, asingekuja kwangu mimi. Unasoma? Yeye haelewi na alikuwa anaogopa kukufuata ofisini kwako, alikuwa anaogopa utampiga ama nini. Kwa hiyo yeye hajui hapa alipo, kwa nini umemblock?
Sikia, mimi siwezi kumpiga mwanangu. Mimi siwezi kumpiga. Mimi ila mimi nimemwacha awe huru na maisha yake. Yaani afanye mambo yake.
Sababu ya kumwacha ni nini? Tusaidie mtu jue.
Wewe mwanangu, mimi sitaki kuongea sana. Huyu kuna mtu anaitwa Shedi. Sawa? Ni mwanangu sana huyo Shedi. Sasa sikia.
Hapo mimi ndo nataka nipaone kwenye Shedi.
Nikuonyeshe. Nikuonyeshe.
Shedi.
Alafu wewe mwenyewe unaambie.
Jamani, kuna mtu anaitwa Shedi. Kwa hiyo Shedi inawezekana ndo sababu ya haya matatizo yote kutokea. Ngoja tumuone Shedi kafanyeje.
Sikia. Soma hizo.
Ni nini?
Soma hizo message. Hii hapa ni picha, Ni picha nilipiga, nilishika simu ya mwanangu yule Shedi.
hizi screenshot.
Nikapiga picha. Hii hapa namba yake, si umeona?
Hebu ngoja kabla kwanza kabla sijasoma. Dadangu, unaelewa nini kuhusu Shedi?
Ni shemeji yangu.
Shemeji yako. Kuna maana na hizi nitakachokisoma hapa ni kweli wewe ndio umekiandika. Jamani, Mungu kwanza nisome kilichokuwepo hapa. So lazima liko hivi. Hapa inaonekana Shedi ametuma message, mbona hukutokea? Shedi ndo ameanza, si ndio? Mbona hujatokea?
Soma vizuri, soma kwa sauti kabisa.
Mbona hujatokea? Mbona
Pandisha, pandisha. Kuna message ya tangu juu.
Maskani, mbona hujatokea maskani? Kwa tuanzie hapa. Sasa mbona hujatokea maskani?
Hapana, acha asome, si umeita.
Subiri kwanza ni tuangalie. Sasa mbona hujatokea maskani? Sorry, nilibanwa na ratiba zangu, lakini nakuja leo jioni. Nakuja leo jioni. Uhakika? Shedi anauliza uhakika? Sema ndio, jana mtoto sikuwa na mtu wa kumwachia. Eh bana. Hapa anasema jamani, mimi huko mbele siwezi kupasoma jamani.
Soma mwanangu. Wewe soma, usi ametaka.
Huko mbele bwana.
Ametaka mwanangu. Wewe Asome afu uniambie ingekuwa
Sababu hapa inavyoonekana hapa ni call, ina maana aliongea naye hii dakika 5, akaja kaongea naye tena dakika 3.
Umeona huku chini
Ina maana hapa waliongea, lakini hapa kilichokuja kuonekana hapa chini kwamba hapa ina maana waliongea. Sasa sijui kama ndio walionana hiyo jioni, lakini hapa anauliza umefika salama.
Umeona?
Kama Shedi ndo anamuuliza huyu mshikaji kama amefika salama, mchumba kafika salama. Kwa hiyo
Nime screenshot nusu, nusu. Kuna nyingine
kwa hapa yani inavyoonekana kwamba dadangu ulifanikiwa kwenda kwa Shedi. Na hapa ndo ulikuwa unarudi anauliza umefika salama.
Shedi mwanangu kabisa, yani mwanangu. Na siku hiyo mchizi alikuja dukani, na maana kama vile alikuja kunichora. Amekuja dukani nini, tumepiga piga story mbili tatu, akanambia oh, mwanangu mimi nataka niingie Kariakoo. Nikamwambia fresh basi. Kwa kumbe katoka pale kaenda na demu wangu. Huyu mamtu katoka, homeboy kamwacha mwanangu mtoto peke yake maskani, sijui kamwachia nani, kumbe anaenda kwa Shedi.
Nimeshika mwanangu. Kwanza pole sana.
Ndio maana mwanangu mi naomba nisepe tu mwanangu.
Ah, sasa sikia, usiondoke kwanza. Ngoja kwanza tumsikilize bidada. Yaani nataka uniambie. Yaani imekuwaje mpaka imekuwa, yaani imekuwaje mpaka umeamua kutoka na mshikaji wake?
Kaka, yani nashindwa kujielezea ila tu namuomba msamaha, nisamehe. Hakuna kosa lisilosameheka.
Sawa, ndio maana mimi nikuuliza dadangu. Sawa, mshikaji akutia block, lakini je, hujafanya kitu chochote? Unasema bwana hamna ulichokifanya. Sasa inakuwaje ni from nowhere kama hivi? Ah, na sijui nifanyeje. Sasa kwa nini umetembea na mshikaji? Yaani afa rafiki yake naye unajua. Unaona umefanya sawa, yaani ulichokifanya umefanya kitu kizuri.
Hapana, nisamehe. Nisamehe kweli, sitorudia.
Yaani mwanangu mimi siwezi kumsamehe.
Na kama hivyo tayari wewe unasema sijui mna mtoto nani ana mtoto nyumbani. Ah, swala lenu lishakuwa gumu.
Oya mwanangu, mimi kitu kilichobakia, yaani mtoto ni mwanangu, sawa, ni mtoto wangu, na alipofikia sasa hivi anakaribia kwenda shule. Kwa hiyo cha muhimu tu mimi namwacha aendelee yeye na Shedi, alafu mimi nitaenda nichukue mtoto wangu nitampeleka kwa bibi.
Sasa sikia sasa mwanangu. So lazima.
Yaani mimi story
Kwani nyinyi mlikuwa mnaishi wote au ilikuwaje?
Yeah, tulikuwa tunakaa wote Pamoja. Ina maana yani sielewi hata nahisi hata wewe mwanangu Shedi.
Sasa ina maana haya toka ulivyomtia block, ina maana sasa hivi haupo nyumbani hapo?
Mimi nimechomoka. Sipo, nipo kwa bi mkubwa. Nimerudi nyumbani.
Ah, huyu koba huyu mlikuwa
Nimemwacha maskani ambapo tulikuwa tumepanga tunaishi mimi na yeye. Kwa hiyo ndo maana
Kwa hiyo sio lazima wewe hadi nyumbani tena uliondoka.
Mimi nimeondoka. Yaani baada ya kuona ile issue mwanangu nimeshindwa kuvumilia. Yaani mpaka Shedi mwenyewe nimempiga block. Na sijamchana yani, sijamchana kwa sababu mimi nilichukua simu yake, kuna nyimbo nilikuwa napiga piga pale dukani alipokuja ndo kuangalia huko na huko, yani kama nafsi tu ikanambia.
Lakini mwanangu nani Wizo mwanangu, sawa, situation hii mimi naijua inauma, kuchitiwa sio kuzuri, lakini kama kuna uwezekano mwanangu, na mtoto ameshakuwa tayari mkubwa kama unavyosema. Hemu, kwani alishawahi kukufanyia tukio kama hili kabla?
Kaka, kama mtu anaweza kutembea mpaka na rafiki yako, so unajiuliza ni watu wangapi ambao we hauwajui ametembea nao wakati tuko pamoja. Kama mtu ambaye anajua kabisa huyu ni mshikaji wake, mshikaji tunashinda naye, anakuja dukani kwangu, ni mwanangu, tunaenda naye nyumbani pale maskani, anakuja mtu anapika, mshikaji kumbe wananichola. Umeona? Kumbe wana mambo yao.
Sasa dangu, kwa nini umefanya kitu kama hicho? Unajua tunaweza kumlaumu msela bure, lakini kitu ulichokifanya sio kizuri. Kwa nini umezingua hivyo?
Oh, mwanangu yani
Yaani kwa nini umezingua yani? Ah, sasa mimi hata sijui nafanyeje.
Nisamehe.
Ah, sitaki. Ah, hapana. Hapana, hapana. Mimi hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani tena. Hiyo haiwezekani. Ah, hiyo haiwezekani. Ah, ndio mtoto wetu yupo na mimi na wewe tumezaa. Sawa. Ila yani mahusiano mimi na wewe haiwezekani tena. Wewe utabaki tu na mambo yako mengi kama wewe Unanihitaji ndio, lakini kama uliweza kunichiti na mshikaji wangu, namaanisha hapo haunihitaji, ila unaniigizia.
Nakuhitaji, nisamehe.
Sasa sikia Wizo, sikia mwanangu. Sikia, sikia, sikia.
Mwanangu, niache na maisha
Wewe sikia sasa, usilie dada, usilie afu kuna kamera, unajua dukani kwa watu, usilie. Tufanye kitu kimoja mwanangu. Mimi ninachokiomba mwanangu, usimwache hivi. Unasoma. Kutokana na situation jinsi ilivyokaa, usimwache hivi. Mimi naomba masuala yenu mjaribuni basi hata mkazikutanishe familia zenu. Kwa sababu si maana mpaka mlikuwa mnaishi pamoja na maana si familia zinaelewa. Naomba ni hili swala ikiwezekana mimi naweza hata nikawasaidieni. Yaani mkutanishe familia zenu. Yaani usimwache hivi tu kienyeji umeondoka boy.
Kwanza mimi mwanangu, mimi nina respect. Yaani cha kwanza nimemtunzia sana heshima yake. Nimemtunzia yani pamoja ya yote aliyofanya. Mimi nimerudi nyumbani kwa bi mkubwa sijasema chochote. Bi mkubwa ananiuliza vipi, mbona huko huku? Sijasema chochote, sijamuonyesha chochote bi mkubwa mambo yake huyo, lakini ningemuonyesha bi mkubwa mambo yake, wafikie huyo angeheshimika tena au kwao.
Wewe umetumia busara sana.
Kwao ningeonyesha meseji zake, ningeongea mabaya yake, lakini mimi mwanangu, mimi nimekufanya nayo kiume. Oya, mimi nakomaa mwanangu.
Sasa ndio maana nasemaje sasa dakika ya mwisho, kwa sababu wazazi wataona wewe na huyu mmeshaachana, afu nyumbani tena upo, yani bila kuelewa chochote, mwisho wa siku yani sija basi, kama unaweza kumsamehe msamehe, yani kama unaweza, maana kama hutaki kuwashirikisha wazazi, basi uje utanimaliza vipi hili jambo mwanangu. Mimi naomba bwana mwashirikishe wazee wawashauri, yani angalau mjue mnafanyia, hata kama unaamua kuachana naye basi kuhusu huyo mtoto mweke mazingira mazuri. Sasa kama hivyo umemblock, kwa sababu ina maana kugombana kwenu wewe na huyu isije kuwa ndio shida kwa mtoto. Maana mtoto hapati tena huduma, umtumii maanani yoyote, matumizi yoyote, na kwa sio kweli. Kwa tunamsaidiaje sasa mtoto?
Hamna mwanangu, yani mimi mtoto mimi nitamhudumia, siwezi kumwacha mtoto wangu. Sema tu ndio vile yani sijatuma huduma zozote.
Ah, sawa, kwa nyumbani utarudi, kwa nyumbani utarudi au vipi?
Mimi siwezi kurudi nyumbani. Ila cha muhimu yani hapo kilichobaki ni kitu kimoja tu. Mimi mwanangu au mama mtu, mimi nitakuja kuchukua mtoto wangu. Yani hicho ndo kilichobaki. Wewe uendelea na Shedi, mimi nitakuja kuchukua mwanangu, nitasepa naye mtoto wangu, nitamlea mwenyewe, hawezi kulelewa na mwanangu. Wewe si umeamua hivyo, mimi nitafuata mtoto wangu.
Sasa sikia, njoo kwanza, njoo.
Mwanangu tushamaliza. Zompah. Umanzi kakuita yeye kuhusu mimi kumsamehe, mwanangu, kukusamehe mama mtumia na kuchana. Yaani hiyo haiwezekani. Mimi siwezi tena kurudiana na wewe. Kilichobaki yule mtoto ni damu yangu, mimi nitakuja maskani, Nitakuja kwako, nitamchukua mtoto pale na kuachia na kuacha na kila kitu, ishi. Ya mtoto wangu mimi hawezi kulelewa na mwanangu. Wewe chukua mwanangu na mchukue mshikaji wangu, kaeni naye kama mnakaa wote mnaishi wote fresh, mimi nachukua mtoto wangu.
Sikia, sikia, sikia. Unasikia ke nani Wizo? Mimi nilikuwa nasemaje? Ili swala sikia, hata kama ndo naamua kuna nini, yani lisiishie hivi juu juu kama tu naye unamchukua mtoto, washirikisheni wazazi, hata kama unamwacha huyu ajue mazingira mnamaliza vipi.
Kama ni hivyo fresh, tutaongea, nitaongea na baba yake.
Tulikotoka.
Baba yake nitaongea naye.
Usiniache.
Hamna. Oya, Zompa, mzuie mtu wako.
Usiniache, nakuhitaji.
Oya, mwanangu, usije ukaniita tena.
Sikia, wewe dada, njoo, njoo.
Usije ukaniita tena.
Njoo, njoo. Sikia sasa, wewe usilie, wewe njoo hapa. Njoo hapo usilie. Inuka. Jue nini dadangu? Yaani kutokana na hii situation wewe jinsi ulivyoitengeneza, unasoma. Sasa usilie, ushansoma kutokana na nini? Ile jambo jinsi lilivyokaa. Mimi kwanza mwanzo hujanieleza vizuri. Ushansoma. Hujanieleza vizuri kwamba sijui mshikaji umemfanyia kitu kama hiki, mimi kwa sijui. Wewe umesema tu amekutia mshikaji block. Lakini jambo jinsi lilivyokaa dadangu, ana ushahidi mtu anao, yani mbaya sana, ni kwa sababu ameona na ameshajihakikishia kwamba kweli kuna kitu ulifanya.
Ila kaka yangu, katika maisha hamna binadamu alokamilika. Kwa ni kosa langu la kwanza, kwa naweza kukusamehe.
Da, mwanangu hata sijui namsaidiaje huyo dada. Sasa sikia. Mshikaji kwa sababu namba zake wewe umenipa hapa, mimi nitamcheki mshikaji. Afu nitamtafuta tena mshikaji kwa awamu nyingine kwa sababu tu nimeshalijua hili jambo. Nitajua mshikaji naongea naye vipi ili jambo likaisha. Sawa?
Sasa utakuwa umenisaidia
Ndio maana hapa mimi leo nimeshindwa kuongea naye chochote kwa sababu mshikaji tayari yupo kwenye moto na jambo limekaa vibaya. Kwa hiyo bora nimtafute tofauti na wewe ukiwepo. Afu ndo tujue tunakusaidia vipi.
Sawa kaka, utakuwa umenisaidia sana.
Pole.
Asante.
Hapo naomba maji. Wakata mwanangu, pole bwana sister. Sasa usiende unalia huko watu wataka kushangaa. Da, mwanangu ana haki zetu wa mjini hawa. Du. Kata video mwanangu. Du.